Huu ni uzinduzi wa bodi mpya ya chuo cha maji, uzinduzi uliofanywa na Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa mjini Morogoro na kusisitiza wajumbe wa bodi hiyo kufanya kazi kwa kutanguliza maslahi ya taifa kwanza.
Nyinyi mko pale kwa sababu ya wanafunzi. Usije ukafikiri wewe profesa uko profesa kwa sababu ya profesa. Hapana. Kama hakutokuwa wanafunzi hakutokuwa na profesa. Hilo lazima keep in mind. Kama hakutokuwa na profesa hakutokuwa na senior lecturer Bisalha. Forget Bisalha hata kuweko barabarani. It's true. Uko pale kwa sababu ya wanafunzi. Kwa vile tuthamini watoto wetu wanaofundisha. Wale vijana wanatakiwa walelewe. Wale vijana wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha. Mimi mwenyewe nimehangaika sometimes natafuta technicians. Hawapo. Kwenye sekta za maji zote hakuna technicians, sijui wameajiriana vipi. Na sasa tumeamua miradi mingi kuifanya sisi wenyewe, kwa vile tutahitaji vijana wenu wengi kutusaidia kufanya kazi hizi. Hapa tulipo tunajenga tenki la lita milioni 2 kwa kutumia wataalamu wetu.
Kwa upande wake mwenyekiti mpya wa bodi hiyo Profesa Felix Mtala na mkuu wa chuo hicho Dr. Adam Karia wakaelezea mafanikio na changamoto mbalimbali zinazokikabili chuo hicho.
Changamoto hizi, cha kwanza ni uchakavu wa majengo ambao kama ilivyosemwa hapa sasa hivi kwamba kuna mkakati wa kuondoa tatizo hilo. Cha pili ni uchakavu kiwango kikubwa cha nyumba za watumishi na mabweni ya wanafunzi. Mkakati upo tayari wa kujaribu kufanya kuondoa tatizo hilo. Watatu ni upatikanaji madarasa na ofisi za wafanyakazi. Tunashukuru kwamba tumeahidiwa sehemu ya jengo la Maji House na baadhi ya majengo yaliyokuwa Maji Ubungo, yaliyokuwa Wizarani ya Maji Ubungo. Kwa sasa hivi of course majengo mengine yamechukuliwa, yamerudishwa kwenye mashirika mengine yaliyokuwa na haraka zaidi. Hivyo tunaomba wizara itusaidie kupata vyumba zaidi, office space katika Maji House.
Mpaka sasa jumla ya watumishi 15 wanaendelea na masomo ya muda mrefu. Kati yao watumishi 14 wako katika masomo ya uzamivu PhD. Aidha, watumishi ambao wamehitimu mwaka huu ni wanne kwa ngazi ya uzamivu PhD na mmoja uzamili. Pia watumishi 20 walipatiwa mafunzo ya muda mfupi.
Ni Monica Liampoa, TBC, Morogoro.